Mama, mi nataka kufuata majina, sina jina. Nikianza na mama,
Naitwa Madamu Udageja Manonga.
Dageja, Udageja, Manonga.
Udageja ndiyo Manonga. Ndiyo.
Cheo chako?
Mimi ni mwalimu lakini kwa sasa ninazungumza kama katibu mkuu wa chama cha wasioona TLB.
Okay. Tanzania ni nchi nzima eh?
Ndiyo.
Ah, okay. Ni maadhimisho ya nini kwa kauli nzuri?
Maadhimisho ya siku ya Braille duniani.
Kwa Kiswahili Braille
Ni maandishi ya Kibraille. Nukta nundu siku hizi hayatumiki sana Kibraille.
hayatumiki, ni maadhimisho ya
Maadhimisho ya siku ya maandishi ya Kibraille duniani.
okay.
Siku ya maandishi ya Kibraille duniani. Maandishi ya Kibraille duniani.
Haya.
Kibroili.
B R E
Kibraille. K I B R E L I.
I Kibreli.
Kibraille kabisa.
Mm. Neno lenyewe ni braille la Kiingereza.
Kwa hiyo ile nukta nundu imeondoka.
Ah, siku hizi ukiyaita nukta nundu sasa kama vile eh,
Unyanyapaa hilo. Kwa sababu kama ukisema kwa mfano neno nundu, hata hiki kialama hapa si kinundu hiki.
Mm.
Sasa kwani ina simbo gani ya
mm, ng'ombe pia ana nundu.
Sasa dokta, kauli mbiu labda ya kila mwaka unakuwa na kauli mbiu ya tarehe yenu ya kuadhimisha, yani tarehe 4.
Naam. Ndio ndio ndio.
Ya kauli mbiu ya hii TLB, yani hamna kauli mbiu.
Endelea kutamaliza.
Ah, kauli mbiu ipo. Hebu sema katibu, kauli mbiu.
Sawa, kauli mbiu yetu sisi ni ujumuishwaji wa watu wasioona katika teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maendeleo endelevu. Ujumuishwaji wa watu wasioona katika teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maendeleo endelevu.
Ngoja nitamwekea
Kwa kuanza tuiangazie siku hii ya Braille ulimwenguni, ambapo kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba ni siku ya nukta nundu.
Ndiyo.
Walau kwa ufupi, mtu akisikia siku ya Braille apate picha gani?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini siku hii iwepo?
Sawa, asante, asante. Majina yangu ni naitwa Udageja Manonga, ni katibu mkuu chama cha watu wasioona TLB. TLB ni Tanzania League of the Blind. Hiki ni chama ambacho lengo lake kubwa ni kuwaunganisha wasioona wote nchini, lakini kinatekeleza majukumu yake ya kila siku katika maeneo mbalimbali ya nchi. Makao yetu makuu yako hapa Dar es Salaam, mtaa wa Chui Kariakoo, nyumba namba 8, na chama chetu kina matawi yake katika mikoa yote nchini na katika wilaya zote pia. Chama hiki kimeanzishwa mwaka 1964 na kurasimishwa hapa nchini mwaka 1972. Mpaka sasa chama chetu kina takriban wanachama 35,245, na chama chetu kinafanya kazi kwa kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo. Tunapenda kuchukua fursa hii pia kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo imekuwa ikishirikiana vizuri na chama chetu, ikiendelea kuwasaidia watu wasioona katika harakati mbalimbali na kuwapatia pia mahitaji yao ya kila siku, ikiwemo swala zima la elimu. Wajasiriamali pia wamekuwa wakipewa pia fursa mbalimbali pamoja na fursa zingine ambazo tunastahili kuzipewa kama wananchi wengine wa Tanzania. Lakini pia chama cha wasioona siku ya leo kinapenda kuungana na wananchi wengine, watu wasioona wengine ulimwenguni, kuadhimisha siku ya Braille. Siku ya Braille ulimwenguni hufanyika kila mwaka siku ya tarehe 4 mwezi Januari. Maadhimisho hayo huwa yanafanyika kila siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza ya kila mwaka kote ulimwenguni. Ndio maana ya kuhitaji sana kwamba tuwe na mazungumzo katika vyombo vya habari kwa ajili ya kuielezea jamii yetu ya Tanzania umuhimu wa hiyo Braille kwetu sisi na maelezo mengine, nini maana ya Braille, kuna umuhimu gani katika matumizi ya Braille na kuna manufaa gani mtu asiye anayapata kupitia Braille hiyo, na nini rai yetu basi kwa jamii pamoja na serikali na wadau wa maendeleo. Na siku hii ulimwenguni kote wasioona tunaitumia siku hii kuihamasisha jamii ama kuhamasisha jamii zetu kuelewa nini maana ya Braille, umuhimu wa Braille kwa watu wasioona, lakini vile vile kutoa rai ama wito mbalimbali kwa wadau wa maendeleo pamoja na serikali za nchi zetu kwa ajili ya kuendelea kuhitaji kutuunga mkono, kutupatia mahitaji yetu yakiwepo ya kielimu, Masuala ya kiuchumi, hata masuala mengine yote ya kijamii. Tunahitaji kuendelea kushirikiana na wanajamii wote kwa pamoja katika kuijenga nchi yetu. Hatutamani tuendelee kuwa watu wategemezi wasioijenga nchi. Tunatamani tuone jamii jumuishi inayowathamini watu wasioona. Maendeleo ni yetu sote, lakini ili maendeleo yapatikane inahitajika pia ushirikiano wa hali na mali na kila mwananchi yeyote kutimiza wajibu wake bila kujali ana ulemavu wa aina gani. Hili linathibitishwa na juhudi ambazo viongozi wetu chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan wamekuwa wakifanya majukumu hayo na kutushirikisha, na hivyo kutufanya sisi tuendelee kujisikia vizuri kwamba tupo katika jamii inayotuthamini na kutufurahisha kwamba tunafanya kazi pamoja nao. Pamoja na kwamba yametekelezeka hayo, lakini zipo changamoto kama ambavyo ni kawaida katika maeneo yoyote, changamoto huwa hazikosekani. Lakini kwetu sisi tunazitafsiri changamoto kuwa ni fursa ya kuzifanyia kazi ili kutatua changamoto hizo. Eneo ambalo kwa sasa tunakuja nalo kama eneo tunalotamani kuomba serikali yetu pamoja na wadau wa maendeleo waendelee pia kutushika mikono na kutusapoti ni eneo zima hili la matumizi ama umuhimu wa maandishi yetu ya Braille. Braille ni aina ya maandishi yanayotusaidia sisi watu tusioona kusoma, kupata taarifa. Ukitaka kumpunja mwanadamu asiendelee, basi mnyime maarifa. Na maarifa mengi huwa yapo katika maandishi, yapo katika miundo mbalimbali. Sasa lakini unapokuwa umepoteza kuona kwa namna moja au nyingine, kwa kweli ni janga ama ni changamoto ambayo inaweza kufanya pia ukakosa taarifa, ukakosa pia maarifa. Lakini kwa sababu serikali imefanya juhudi, imetusomesha katika ngazi mbalimbali za masomo, lakini imekuwa ikitusaidia tupate taaluma zetu za kada mbalimbali kwa kweli kupitia maandishi haya ya Braille. Lakini maandishi haya bado yanaonekana kutokufahamika na wanajamii zetu. Lakini jukumu la kumhudumia mtu asiyeona kwa kweli ni kuanzia ngazi ya familia na hata katika ngazi zingine pia za kitaifa, si jukumu la mtu mmoja. Hivyo tumeona tutumie siku hii ya leo kuihamasisha jamii yetu na kuiambia jamii yetu ya Tanzania kwamba na sisi watu tusioona tumeshasaidiwa na serikali na tunaendelea kuhitaji pia misaada yao, hata wao kama jamii waendelee pia kutusapoti, tuendelee kupata maandishi fikivu kwa ajili ya kupata kwetu taarifa sahihi kwa wakati sahihi, na sisi tutoe michango yetu iliyo sahihi, haki na halali kuelekea maendeleo ya nchi yetu. Basi tutaweza kufafanua hiyo Braille ni nini, umuhimu wake ni nini, inamsaidia vipi mtu asiyeona kuchangamana na wanajamii wengine pamoja na kwamba ana hiyo changamoto ya kutokuona. Ndiyo, kuona haoni, lakini bado ana wajibu wa kutumikia taifa lake kwa namna zozote zile kadri Mungu alivyomjalia uwezo na wepesi wa kufanya shughuli zake. Siku hii tunasema ipo na tunatamani iendelee kuwepo kwa sababu ni siku ya kuzaliwa kwa mtu asiyeona wa kwanza kugundua maandishi haya ya Kibreli. Wengine wanayaita ni maandishi ya nukta nundu, lakini jina tunalopenda maandishi yetu yaitwe kwayo ni maandishi ya Kibreli. Kwa hiyo tunashauri kwamba maandishi haya yaendelee kutambuliwa kwa jina hili la maandishi ya Kibreli kwa sababu ni jina ambalo tunalipendelea zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tunapozungumzia sasa maandishi haya ya Kibraille, ni maandishi gani au kwamba ni nini maandishi ya Kibraille?
Ndiyo. Sawa, maandishi ya Kibreli ni maandishi ambayo huwa yanaandikwa kwa kutumia vifaa mbalimbali vya kuonesha haya maandishi yanayotumiwa na watu wasioona. Ni maandishi ambayo yanasomwa kwa kupapaswa na vidole vya mikono yote miwili, na vidole hivyo ni vya mtu mwenyewe asiyeona. Maandishi hayo yameandaliwa kwa kuandikwa na vifaa kama nilivyosema. Kifaa kimoja kinaitwa frame ambayo inatumia stylus, lakini pia teknolojia ilivyokuwa kupatikana chombo kinachoitwa Perkins Braille.
Sasa hiyo ni mashine. Ndio.
Lakini kwa kuendelea, ningependa kutaka kufahamu, yupo mtu mwingine ambaye labda katika kuzaliwa kwake alizaliwa akiwa mzima kabisa, amepata nuru hii ya kuweza kuona, lakini kutokana tu kama vile usemi unaosema kwamba hujafa hujaumbika, labda kwa kutokana na ajali, mwingine labda maradhi, ikaja ikatokea akapata ulemavu wa macho. Pengine sasa tungependa kufahamu inachukua muda gani kwa mtu kuweza kujifunza haya maandishi ya Kibraille hadi sasa kufika wakati aseme sasa huyu tunaweza tukampa kama hiyo kompyuta umeelezea hapo na hizo printer nyingine.
Ndio.
Inachukua muda gani katika kujifunza hayo maandishi ya Kibraille?
Asante sana. Inategemea na umri, kama ambavyo kila mwanadamu kwa umri wake alionao anakuwa pia na uwezo wake wa kujifunza, lakini inategemea sasa na mazingira aliyoandaliwa kwa ajili ya kumsaidia yeye ayafikie maandishi hayo kwa usahihi. Kwa mfano, maandishi ya Kibreli yanaweza yakafanyika na huyo mtu akamudu kuyasoma vizuri angalau kuanzia miezi 3 hadi 6 kama ni kwa mtu mzima, lakini kwa wanafunzi ama watoto wetu hawa huwa wanamudu kujisomea kulingana na spidi zao na uwezo ambao Mungu amewajalia, walau hata ndani ya miezi 3 ya mwanzo anakuwa ameshamudu kusoma vizuri na kuandika pia.
Sawa sawa. Sasa wewe unatokea katika chama cha watu wasioona TLB. Pengine sasa kuna gharama zozote ambazo labda watu hutozwa katika ujifunzaji wa maandishi ya Kibraille?
Ndiyo. Okay, kwa sasa hivi napenda nichukue fursa hii kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikianza na Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu pamoja na marais wengine waliopita kwa kweli wamekuwa wakichampion swala hili la elimu jumuishi ambalo pia limekuwa likigusa makundi yote ya watu wenye ulemavu. Lakini kwa umuhimu wake sasa niende katika upande wa kundi letu la watu wasioona. Tumekuwa tukipewa vifaa hivyo vya maandishi yetu ya Kibreli pamoja hata na kompyuta hizi za kawaida, vimekuwa vikitusaidia sisi pasipo kutozwa gharama, ila ni serikali imekuwa ikibeba gharama hizo.
Naam.
Na kwetu sisi tunaendelea kutamani kuadhimisha hii Braille Day kwa sababu ndio siku aliyozaliwa huyu asiona mwenzetu. Katika hali ya kutafuta kwa namna gani sasa ataweza kujiendeleza baada ya hata kupoteza macho, ndio akawa amefanya practical hiyo na akamudu kutengeneza sasa maumbo ama doti 6, ambazo katika zile doti 6 sasa basi imewezekana kutengenezeka herufi zote kuanzia A mpaka Z, lakini pia hata hizi alama zingine kama alama za namba pamoja hata na alama za funga na fungua semi, nukta, koma, semicolon kama hizo.
Sawa sawa. Labda je, sasa turejee katika lile swali juu ya matumizi ya teknolojia. Pengine sasa matumizi ya kompyuta na teknolojia kwa ujumla. Sasa turejee hapa sasa katika hili swali juu ya matumizi ya teknolojia yameathiri vipi maandishi haya sasa ya Kibraille hasa katika matumizi yenu hayo ya kila siku?
Ndio. Asante sana. Ukuaji wa teknolojia kwetu sisi tunapokea kwa uchanya, kwa sababu haya yanatusaidia pia kuturahisishia kazi. Zamani za kale tulikuwa tunatumia kuni, na hata bado katika zama hizi kuni zinaendelea kutumika katika upishi, lakini bado kuna teknolojia zilizoingia za namna ya kurahisisha upishi. Sasa na sisi kama watu tusioona tunatamani pia maandishi haya yaendelee kuboreshwa hasa kiteknolojia, kwa maana ya kwamba tupunguze sasa ule uzito wa kuandika kazi kidogo kwa muda mrefu. Lakini maandishi hayo hayo ya Kibraille yamekuwa pia yakiwezekana kuandikwa hata kwa kutumia Smart Braille ambayo yenyewe ina uwezo hata wa kutumia flash, alafu una uwezo wa kuona maandishi haya ya kawaida ya kwenu yanayotumia macho kusomeka, lakini pia wakati huo huo yanatoa maandishi ya Kibraille ambayo tunamudu kuyasoma sisi watu tusioona. Lakini hata laptop tunazitumia, na katika laptop tunaunganisha pia na printer za maandishi ya Kibraille inayoitwa Imboza.
Sawa sawa.
Sasa printer hiyo inamudu kutuandikia sisi ama kututolea sisi maandishi yetu hayo ya Kibraille. Kuja kwa teknolojia kwa mfano kama ya kompyuta imetusaidia sisi kuandika kazi nyingi kwa muda mfupi. Lakini pia nisikitike tu kusema kwamba kumekuwepo sasa taswira fulani ya ile dhana ya watu wengine sasa kuona kwamba kompyuta sasa zimekuja na visoma skrini ambavyo vinataka kama vile kudunisha hivi matumizi ya Braille.
Kompyuta sasa zimekuja kuichukua nafasi ya maandishi ya Braille, bado asiona ni muhimu sana apapase maandishi yake, ayasikie, ayaelewe, ayaguse na kuyatambua maumbo mbalimbali ya maandishi ya Braille. Lakini tukibaki tu na kukuza sauti, kwanza ile kompyuta inakuza sauti tu, haikuzi nini? Maandishi ya Braille. Haimsaidia asiona kukuza uelewa kuhusu maandishi ya Braille, maneno yale ya Braille. Hapati access hiyo. Nafikiri ni kitu cha namna hiyo. Na hapa unakuta hata baadhi ya wasioona wengine ni kama wanaanza kama kukata tamaa hivi au kuona kwamba kisoma skrini kinachomtamkia maandishi ndio kizuri zaidi kuliko ile kupapasa maandishi kwa vidole vyake. Sasa hii tunapenda kuhamasisha kweli kwamba watu waendelee kutumia vyote. Tutumie visoma skrini kwa sababu si kila wakati pia tutapenda sana kupapasa. Lakini pia tuendelee kusoma kwa kutumia vidole vyetu ili tusipoteze maarifa tuliyokwisha kupewa kwa gharama kubwa na serikali yetu pamoja na wadau wengine wa maendeleo wanaoiunga serikali yetu mkono kutuhudumia.
Sawa sawa, hapo umezungumzia kuhusiana na teknolojia. Sawa sawa. Sasa kuna hili jambo ningependa pia kufahamu kutokea kwenu. Vitabu vingi, kwa mfano labda inatokea kuna baadhi ya vitabu kama labda na vitabu sasa hapo vimetoka hivi karibuni, kuna ile ya historia ya Mengi Mwinyi, naye pia alitoa kitabu chake.
Ndio.
Sikuwahi kusikia kama vitabu hivi vimeandikwa kwa yale maandishi ya Kibraille. Pengine changamoto hii mnaionaje au mnakabiliana vipi na hali kama hizi, au pengine vile vitabu vinavyokuwa vinatoka wanazingatia kwamba kuna kundi lenu hilo ambalo litahitaji kutengenezewa maandishi ya Kibraille ili na nyinyi mpate kunufaika na yale maarifa wanaokuwa wanayaandika?
Ndugu mtangazaji, ukitaka kumfanya mtu awe duni na hata wakati mwingine asipate hata namna ya kutambua haki zake, basi njia mojawapo ni kumnyima haki ya kupata taarifa.
Naam. Naam.
Nikiri wazi kwamba bado vitabu hivi pamoja na vingine havijawekwa katika mfumo ambao ni fikivu kwa ajili yetu. Kuna namna mbili ya kumsaidia mtu asiyeona kuifikia taarifa au kuyafikia maandishi yanayopaswa ayafikie ili ajiongezee maarifa. Njia ya kwanza ni kuingiza vitabu au matini hizo katika maandishi au mfumo huu wa maandishi ya Kibraille. Lakini njia ya pili ni kurekodi, kutumia sasa njia ya sauti, ambapo kama vitarekodiwa vinaweza pia tukasikiliza hata katika mfumo wa sauti. Lakini njia nyingine ni ya kuingiza katika mfumo wa nakala nyepesi hizi ama soft copy. Sasa ikiwepo katika mfumo wa soft copy, kompyuta zetu hizi ni za kawaida, ni kama za kwenu, isipokuwa zinakuwa na program zinazokuwa installed katika kompyuta hizo.
Naam.
Sasa programu ile inaitwa kisoma screen ama screen reader. Visoma screen hivyo vina uwezo wa kutusomea mwanzo wa kitabu hadi mwisho wa kitabu bila shida yoyote, na tukasikiliza kwa mfumo wa sauti. Sasa sikatai kuandaa matini kwa mfumo wa maandishi ya Kibreli ina gharama zake. Kwa mfano karatasi, rimu moja ya karatasi za A4 ni takriban shilingi 30,000, rimu moja tu. Zile za A3 kwa kweli zina gharama zaidi ya hizo kwa rimu. Lakini ukija katika mfumo huu niliosema kutumia soft copy, kwa kweli ni nyepesi, kwa sababu tutatumiana hata kwa WhatsApp, tutatumiana hata kwa namna nyingine nyepesi kutumia soft copy. Ni swala tu la ndugu zetu wanaosambaza vitabu vya aina hiyo, basi wangeweka hata kwa huo mfumo wa sauti, alafu tutaendelea kuvifikia kwa usahihi na tukanufaika pia kama wananchi wengine wa Tanzania wanavyonufaika na taarifa na maarifa mbalimbali.
Bila shaka hili sasa ni ombi kwa wale ambao ni waandishi wa vitabu na serikali kwa ujumla.
Ndiyo, ni kwa waandishi wa vitabu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo.
Sawa sawa. Pengine sasa kwa kuhitimisha mazungumzo yetu, ni nini sasa wito wako katika siku hii ya Braille ulimwenguni ili tupate kukamilisha mazungumzo yetu?
Kwa niaba ya Chama cha Wasioona Tanzania, tunatoa wito kwamba kwanza sisi tusioona tuendelee kuidumisha Braille yetu kwa kuitumia katika mazingira yoyote wezesho tunayopata, tuitumie vizuri. Lakini pia tuendelee kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kutuunganisha pia na wadau wengine wa maendeleo katika kuona namna ya kuboresha hii Braille katika namna fikivu zaidi na nyepesi zaidi, ili kusudi maarifa haya yawaendee Watu wasioona hadi wale wa ngazi za chini kabisa, kwa sababu ukiwa mjasiriamali unahitaji pia taarifa ili kuboresha biashara zako na kufanya shughuli zako zingine kwa namna nyepesi. Basi tungetamani makundi yote ama watu wote kulingana na hali zao na hadhi zao, watu wasioona wapate kufikiwa kwa namna wezeshi na taarifa kwa kupewa sasa mafunzo mazuri ya teknolojia saidizi kwa manufaa ya watu wetu wote. Lakini jambo jingine, ninaomba serikali yetu itambue umuhimu wa kuiadhimisha siku hii, na ningeomba serikali yetu ione namna ambavyo itaendelea kupanua wigo wa kuhamasisha jamii kupitia vyombo mbalimbali vya habari, badala pengine ya kupoteza fedha nyingi kwenye kuadhimisha mara mbili ama mara tatu kwa mwaka, kwa sababu tayari tuna maadhimisho yetu ya Fimbo Nyeupe kila mwaka kwenye kila mwezi wa 10 ya kila mwaka, pale tunapotumia platformu ile kujadili changamoto mbalimbali zinazotukabili.
Naam.
Lakini kwenye hii Braille Day kwa kweli tunapendekeza kwamba tungependa kutumia siku hii kuelezea changamoto zinazoikabili Braille na namna ambavyo tungependa Braille yetu iboreshwe kwa kuwanufaisha watu wote, kwa kuwafaa watu wote kupitia vyombo vya habari tu. Na ningeomba pia nitoe shukrani nyingi sana.
Naam.
Serikali yetu jamani imetoa vishikwambi.
Naam.
Nimesikia. Kwa kweli hicho kitu kimenifurahisha mno. Lakini pia nichukue fursa hii kuishukuru serikali yetu. Mama yetu alipoamua kwamba zile fedha ambazo zingetumika kwenye ile siku ya tarehe 9 mwezi Disemba, akazielekeza kwamba zikafanye shughuli ya kuboresha miundombinu ya mazingira wanakosomea watoto wenye ulemavu.
Naam. Watoto wale.
Hili jambo kwetu sisi chama cha watu wasioona kimetufurahisha mno, na tunaendelea kumuomba Mungu aendelee kuijalia baraka zake serikali ya Tanzania na watendaji wake kokote pale.
Naam. Amin.
Kwa kweli Mungu aendelee kuwadumisha na kuwainua, kwa sababu ni serikali sikivu, lakini pia ni serikali inayotuthamini ambayo imekuwa ikitujumuisha pia katika mambo mbalimbali. Chama cha wasioona bado kipo na kinaendelea kufanya shughuli zake bila kubanwa, bila uonevu wa aina yoyote ile. Hii inadhihirisha jinsi ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawathamini watu wenye ulemavu, kila mmoja kwa aina yake ya ulemavu.
Mama, nataka kidogo umsaidie dokta, uchangie kidogo katika hili. Labda kama mwanamke, huu ulemavu wa kutokuona hauchagui aina gani ya binadamu. Unafikiri kwa wanawake athari ikoje kwenu nyie, hasa kwa mwanamke ambaye haoni alafu vifaa ni vichache na anahitaji kupata elimu, na mzigo mkubwa tunasema mwanamke ndiye anaelea familia zaidi kuliko hata baba. Yeah.
Anyway, changamoto nikiri kwamba ni kweli kuna uchache wa vifaa hivi, lakini niendelee kuishukuru serikali yetu, imefanya jamani kazi kwa sehemu yake, lakini niendelee kutoa rai ama kutoa wito hata kwa wadau mbalimbali wa maendeleo waendelee kuiunga serikali yetu mkono kwa juhudi ambazo tayari imekuwa ikizifanya kutuhudumia, kutupatia vifaa. Bado hali ya uhitaji wa vifaa inaendelea kuwepo, tunahitaji tuongezewe vifaa, lakini sio kuongezewa tu idadi ya vifaa hivi. Tunatamani sasa tufike mahali pa kupata vifaa rafiki na fikivu kwa ajili ya matumizi yetu kulingana na uwepo wa sayansi na teknolojia ya sasa hivi. Kama ambavyo umeona hapa imetumika mashine ambazo ni za miaka iliyopita, lakini sasa hivi kuna uwezekano wa mtu asiyeona kutumia kompyuta na kutumia pia simu janja. Haya mambo kwa sasa hivi yamewezekana na yamewezeshwa, na chanzo chake kikubwa ni juhudi za serikali pamoja na asasi za kiraia zingine kutusaidia sisi kujifunza. Katika hili sitaacha kutamka baadhi ya mashirika ambayo yamekuwa yakituunga mkono kutufundisha. Kwa mfano mafunzo ya TEHAMA tuliyopatiwa na Wizara ya Elimu, lakini pia mafunzo ya kompyuta tuliyofundishwa pia na wadau kama Chama cha Wasioona kushirikiana na Sight Savers, kushirikiana pia na MyRight. Tumekuwa tukipata mafunzo hayo, lakini kwa idadi ndogo sana. Bado kundi letu lina watu wengi wanaoendelea kuhitaji pia mafunzo ya TEHAMA fikivu kwa ajili ya watu wasioona. Ipo teknolojia saidizi kwa ajili ya kundi letu hili la watu tusioona. Kwa hiyo tungeomba serikali kwa kweli kwanza ione namna ambavyo itatusapoti sisi watu tusioona, hasa kupitia chama chetu cha wasioona, Kuitangaza siku hii, jamii yetu ijue umuhimu wa kupata vyombo hivi ama vifaa vitakavyotusaidia kupata teknolojia saidizi, tuweze kupata taarifa mbalimbali. Kwa mfano, wewe unaweza ukaiangalia TV na ukaona yaliyoandikwa maandishi pale, lakini pia ukasikia sauti. Na sisi tungetamani kwamba tusiishie tu kusikia sauti za visoma skrini tu. Hapana, tufike mahali pia pa hata kupapasa maandishi yetu ya Braille kwa mikono yetu, tu feel maandishi yale. Hasa hapo ndo utimamu wa binadamu unakaa sawa sawa. Hata unaponiambia neno highlight, nakuwa naliona jinsi lilivyo kwa sababu nimelipapasa. Kwa hiyo naona hata spelling zake jinsi zilivyoandikika. Kwa hiyo sitakuwa nyuma kujua hata jinsi maumbo mbalimbali ya maneno na hata maumbo mbalimbali yaliyochorwa. Ni rahisi pia kuyagusa kwa mikono yangu na kuyajua jinsi yalivyo. Sitakuwa nasimuliwa umbo la kikombe, sitakuwa nasimuliwa spelling za neno, sitakuwa nasimuliwa pia hata maumbo mengine mbalimbali, si ndio jamani? Hiyo ndio raha yetu tunayotamani kuiona. Sasa tutaipataje? Ni kupitia kwa kweli matumizi sahihi ya teknolojia saidizi kwa maana ya kompyuta na vifaa vinginevyo ambavyo vimekwisha kutamkwa na daktari, naomba nisivirudie. Sasa tupate basi kwa utoshelevu, kwa sababu nikipata laptop kwa mfano, alafu nikawa sijapata vile vifaa vinavyoitwa smart braille, ninakuwa pia nimekosa ile raha ya kupapasa maandishi. Kwa nitakuwa bado ni mtu ambaye nasikiliza tu matamshi ya kisoma screen, lakini sioni. Sasa nitakuwa sijagusa yale maandishi kwa uhalisia, kama ambavyo hata ninyi kalamu bado zipo, penseli bado zipo, na zote zinatumika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini hata kompyuta pia mnaendelea kuzitumia. Na sisi tungetamani pia tutumie maandishi yetu ya Braille sambamba na matumizi ya kompyuta. Sasa kwa upande wa wanawake, jamani, teknolojia saidizi ndio mpango mzima. Siku hizi tunaingia katika makundi zogozi, tunapata habari mbalimbali kwa wepesi kupitia WhatsApp na makundi mengine kwa njia rahisi. Kwa maana hiyo, ningeendelea kushauri kwamba serikali yetu endelee kuona namna ambavyo itaendelea kutupatia mafunzo mbalimbali ya TEHAMA kama wanawake, tupate pia namna ya kujihudumia na kuhudumia familia zetu pia kwa wepesi, na hata tunapokuwa katika nafasi mbalimbali za kiutendaji, katika majukumu mbalimbali ya kiserikali pia na hata kwenye asasi za kiraia, tuweze kuhudumu katika namna nzuri, tutende bila kuwa wategemezi. Natamani tuondoke sana swala zima la utegemezi. Basi kama ni kutegemea, basi tuwategemee katika namna jenzi. Kwa mfano, bwana fulani tuongozane pale tukafanye kipindi. Sasa hiyo ni namna jenzi, kwa sababu tunakwenda kujenga, tunahamasisha jamii yetu.
Asante dokta.
Na wakati vifaa hivi vinaendelea pia kutusaidia sisi, itafungua pia hata ufahamu wa wanajamii kujua kwamba sasa hivi wanatakiwa wasome watu wote. Mpango wa kufichana tena siku hizi haupo. Watoto wote wapelekwe shule wasome, na wanakuja kujenga pia nchi yao kama raia wengine wa Tanzania hii. Tupate habari kwa namna gani? Kuna waandishi wa habari ambao hata hawajapewa ajira mpaka sasa hivi. Tungetoa pia rai kwa serikali ione namna basi hata ya kutengeneza mazingira kundi hili lipate ajira, kwa sababu wako mitaani wamebaki hawana ajira, na ni vijana wa Kitanzania ambao nao wanatamani pia kushiriki katika kukuza maendeleo ya nchi. Umenipata vizuri?
Sawa kabisa.
Yeah, tuna vijana wasichana ambao wamesomea hiyo tasnia ya habari.
Na ina maana kwamba watatumia Braille sasa kusoma taarifa za habari kwa mfano nini, pamoja na teknolojia nyingine.
Ndiyo. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kumbe teknolojia nyingine hizi zisiwe replacement ya Braille.
Zisiwe replacement ya Braille, isipokuwa ziboreshe matumizi ya Braille.
Alafu kwa upande wa wito
Kwa serikali, vipindi mbalimbali kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kuna vipindi vile ambavyo vinasikilizwa na kundi kubwa la watu, na vipindi hivyo mara nyingi vinakuwa ni vile vya kulipiwa. Hasa ndio tusaidia kupanua wigo wa habari zetu kuhusu uhamasishaji wa jamii kuhusu maandishi ya Braille haya, wangetusaidia kutulipia vipindi hivyo ili tuitangaze Braille katika platform hizi za vyombo vya habari, kuliko tutumie fedha nyingi kwenda kwenye maadhimisho ya Braille.
kwenye
Si tubaki tu na maadhimisho yale ya White Cane ambayo yanatujumuisha na yanatupa fursa ya kujadili mambo mbalimbali mengi, likiwemo pia na changamoto za kielimu.
Sawa kabisa.
Ukigusa changamoto ya kielimu, basi utagusa na swala zima la Braille.
Wenzetu wanafanya hivi, nyinyi mnafanya hivi. Kwa serikali inakuwa kama vile haiwaelewi hivi.
Haituelewelewi hivi.
Lakini pia hizo fedha zitumike katika kutengenezea programs mbalimbali mbalimbali.
Programs mbalimbali zilizofikivu basi.
Yes.
Hata kuwaboreshea mawasiliano watu hao wasioona hao. Wasaidie kujifunza hata mafunzo mbalimbali ya online. Hilo eneo la ICT hilo ni la kwako. Kwanza ni eneo lako la kufanyia study. Usiona na namna ambavyo wanaweza wakasaidiwa kiteknolojia kupanda juu, kurahisisha ufundishaji, kurahisisha pia ujifunzaji kwa wale ambao ni wajasiriamali. Kwa hiyo ni vitu vya
Asante sana, nashukuru.
Nakushukuru sana Huda Geja kwa maelezo yako mazuri na kwa muda wako, maana tulisema dakika 10 sana, hiyo inaisha kuwa robo saa sasa. Sawa sawa, mimi nakushukuru sana Huda Geja kwa maelezo yako mazuri na bila shaka
Hakuna neno. Kazi hii naipenda, ninafurahi sana. Tunashukuru sana kwa jinsi mnavyotuunga mkono kuendelea kutangaza shughuli za chama chetu na jinsi ambavyo serikali yetu inatuhudumia. Tutaendelea kuisemea vizuri kwa sababu ndivyo ambavyo imetusababisha sisi tuwepo. Hadhi unayomuona naye leo hii mtu asiyeona popote barabarani, kiukweli mchango wa serikali ulitangulia kumwahi na kumfanya mtu huyo awe wa thamani. Letu sisi kama chama ni kuendelea kuwashauri wenzetu kwamba kwa kweli tuendelee kutenda sawa sana serikali yetu inavyotuelekeza na inavyotutaka tuishi kwa kupendana, kwa kuthaminiana, huku tukitunza sana thamani zetu wenyewe.
Nakushukuru sana Huda Geja kwa maelezo yako, na kama ulivyosema, kabla hujazikwa basi hakikisha unakuwa mwandishi wa habari.
Ndiyo.
Ulisema kwamba sauti yako tutaitumia siku nyingine.
Nitajitahidi, napenda hata hivyo tasnia hiyo.
Haya bwana, nashukuru sana.
Asante sana mkuu, wasalimia wengine, tupeleke shukrani zetu pia katika uongozi wa TBC huko.
Haya, nashukuru sana.
Nashukuru sana, asante.
Asanteni.
Jamani, tunawashukuru.
Sisi tunafurahi sana kwa ushirikiano wenu kwa kweli.
Haya, sawa.
Yeah.
Yes, na kwa utayari wenu wa kuja, kwa sababu tumetambua kwamba mna shughuli nyingi kweli,
Tayari wenu tumefurahi.
Ndio.
Yeah.
lakini mmeweza kututhamini mkaja kutuona hapa.
Tunashukuru kwa